Mungu anaweza kukupa shida wewe katika kutafuta riziki mpaka ukakufuru. Yuko mtu mmoja alikuja kwangu, simtaji kwa jina, huku Kutemeke kwangu hapo Mtoni alikuja, kaja ananiambia, "E bwana shehe, unasemaje? Mimi nataka dua." Sawa, nitakuombea dua. Mara analia. Unalia nini? Mimi naona hawa miungu wako wawili. Unasemaje? Miungu wawili, wa kwangu mimi maskini, afu Mungu wenzangu ana uwezo. Ah! Nikaona huyu kachanganyikiwa au ugonjwa una mwanza wa akili. Nikamsogelea karibu. Kwani imekuwaje? Mbona unasema maneno hayaeleweki? Yanaeleweka hayo. Yanaelewekaje? Anasema tunafanya kazi sehemu moja, mimi na wenzangu. Kipato chetu, mimi kipato changu shilingi 2000 kwa siku. Wenzangu wanapata kuanzia 10,000 na kuendelea. Na mimi nina mke na watoto 7. 2000 ndio itanifanya nini? Ndio nasema Mungu wa wale tajiri, wa kwangu mimi maskini. Huko analia, kafadhaika. Na ukiona mtu anatamka hivyo, jitu hilo alimjui Mungu hilo. Yaani alikulelewa vizuri. Jamani, tuwalee watoto wetu vizuri, tuwafundishe Mungu ni nani. Inakuja kuwa kazi kubwa baadaye. Hata watoto wetu wa kike wakiolewa wanakwenda kuwapa shida waume zao, kwa sababu hawakujulishwa ni nani Mungu tangu mwanzo. Tuwalee vizuri ili wawe kama wake wa maswahaba. Wake wa maswahaba, mumewe akiwa anaenda kazini anamwambia, ya zauji taqillaha fina, ewe mume wangu muogope Mwenyezi Mungu kuhusu sisi familia yako. Inna nastati'u an nasbira min al-ju' fi hadhihi al-hayati ad-dunya, sisi tunaweza kustahimili njaa katika maisha ya dunia. Wala nastati'u an nasbira fi adhabi llahi yawm al-qiyama, wala hatuwezi kustahimili adhabu ya Mungu siku ya Kiyama. Njoo na riziki ya halali hapa. Lakini hawa kwa sababu hawamjui Mungu, baba Kaundime, uko kazini unakokwenda uhakikishe unaiba, unadhulumu, unanyang'anya, ikibidi kuua uue, lakini si kulala na njaa hatuwezi. Na wewe tena, kwa sababu mama Kaundime ndo unaona mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani, hata kuoa mke mwingine unaogopa mama Kaundime asije akasikia akakasirika ikawa balaa. Watu wengine wametawaliwa na wake zao, kama huyo mama Kaundime anatawala watu huyo. Basi nimesikia mke wangu mama Kaundime, nimesikia. Ah! Basi atakwenda kufanya vurugu huko kazini, hata halali hataki, anataka vitu vya haramu.